Kijiji cha Machungwa, kaunti ya Trans-Nzoia kinapotukaribisha, tunaingia katika ulimwengu wa Mary Nandako tunapofika boma hili anakoishi na wapwawe wawili. Mwenyewe ana umri wa miaka 54, lakini kwa karibu miaka 45 hajui raha ya kutembea wala kujifanyia mambo mengine tunayojifanyia kama binadamu tuliosawa kiviungo. Amepooza tangu akiwa na umri wa miaka 8. Yote yalianza siku moja asubuhi alipokuwa akielekea shuleni. Alikuwa anasoma shule ya chekechea wakati huo. Kwa kawaida alikuwa mchangamfu siku hiyo, pasina kujua kuwa mabaya yalikuwa akimsubiri. Alijikwaa mguu kama inavyokuwa kawaida kwa watoto wengi, hasa wanapokuwa wakikimbia. Lakini kujikwaa huku ndicho kilikuwa chanzo cha masaibu anayopitia sasa.
Okay, mimi tangu nikuja hapa, nilikuja hapa nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na almost 5 years, and then nimeanza kaa hapa hivi, tukiweza kumsaidia kwa kumtoa nje akiweza kuota jua, tukimrudisha ndani ya nyumba. So hata tukiwa na tulikuja tulipokuwa na dada yangu tulipata kwamba madada yake walikuwa and then pia wakaweza kutoweka, and then tukaitwa tukuje mahali hapa hivi, sasa tukawa tunaendelea naye.
Alipelekwa kwa matibabu, akaanza kupooza kiungo kimoja hadi kingine. Akawa si wa kusimama tena. Aliwahi kufikishwa hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta. La kufa halisikii dawa. Baada ya wazazi wake kuondoka, ni dada zake walioanza kumuuguza. Nao pia wakapata jiko. Akalazimika kuhamia kwa wapwao wawili, Christine Mulongo na Rogers Owire, watoto wa dadake.
Mamangu akituleta hapa alituambia huyu nyanyangu alianza kugonjeka kwa miaka 8. Tumeweza kumsaidia kumtoa nje na kumrudisha hadi kwa miaka 15.
Hawana ajira na wanategemea vibarua vya kazi za sulubu, ikiwa ni pamoja na utengenezaji wa matofali. Mara nyingi wanategemea usaidizi wa Wasamaria wema katika kanisa Katoliki la St. Joseph Machungwa, lakini wamelemewa na mzigo huu.
Mtu anaweza kujitokea, mfadhili yote ambaye anaweza kujitokeza alafu akakuwa na msaada wa kutusaidia ili tuweze kumpeleka hospitali, kwa sababu madawa ambayo anahitaji kutumia anahitaji ni pesa mingi.
Wanatumai kuwa itafika siku njema ambapo watasaidiwa kubeba mzigo huu unaowalemea. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.